Kwa hiyo Pastor Lai huwezi kumuondoa pale. Haya, sasa taa zimewaka. Jamani, ni kukulukakala au dibeti? Maswali. Maswali kama kawa. Maswali dakika 3 5 3 5. Haya, tunaanza maswali upande wa wachungaji. Mada Mazinge, mada ilikuwa ni nini leo? Maswali yote kwa mada tulizozungumza nyuma. Yesu Mungu si Mungu, mtoto wa Mungu si mtoto wa Mungu, Muhammad mtume si mtume, Biblia sio maneno ya Mungu. Hizo ndio mada. Sasa maswali zinatokana kwa hizo mada. Alafu kesho mada itaanza upya, tutaitengeneza mada. Lakini leo kwanza maswali, na mchungaji wenu niko hapa. Haya, mnapanda hapa mnauliza maswali. Mwenyekiti. Mwenyekiti Shabani.
Haya,
Hamna maiki imegoma mwenyekiti?
tukusikiza tu. Unajua tulikuwa twazidi kukuombea ili ya kwamba ukafahamu kweli, ili kweli ukuweke huru. Kwa hivyo tulikuwa katika maombi.
Sawa sawa.
Kwa hivyo subiri, tumesema, umesema ni maswali. Haya, anzeni kuuliza maswali.
Tunaanza sisi. Mazinge kaulize swali. Nenda kaulize swali Mazinge. Swali hilo linaulizwa dakika 3. Kujibiwa dakika 5.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Waislamu, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah anasema baada ya bismillahir rahmanir rahim, wa kul jaa alhaq wa zahaqa albatil innal batila kana zahuka, kwamba ukiwepo ukweli basi uongo unafanyeje? Unajitenga. Mimi swali langu wala sio kubwa wala sio dogo. Sasa ndugu zetu watapima. Katika mazungumzo toka tumeanza wiki nzima, ndugu zetu walikuwa wanatangaza bila aibu kwamba Yesu ni Mungu. Sasa swali langu dogo tu, 11:35 Yohana. Dogo tu,
Yohana
11:35.
11:35 inasema Yesu akalia machozi.
Naam. Naam. Swali langu wenye viti naomba nijibiwe tena, wala sio la kusema la kubabaisha. Swali langu inasema Yesu akalia machozi. Mwenyekiti upande wa Kristo. Swali langu dogo tu. Wakati Yesu analia machozi, wakati analia, analia kama Mungu au alilia kama binadamu?
Vizuri. Swali hilo limesikika na limeeleweka. Na kama mjeelewa arudie swali. Yesu akalia machozi, swali, alilia kama Mungu au alilia kama binadamu? Mwenyekiti.
Haya, Mazinge, kweli umefilisika. Kweli umefilisika. Sasa hivi swali lako kashauliza na ushamaliza, kwamba Yesu alilia kama Mungu ama alilia. Na ino maiki yenu vipi? Tutaiombea sisi, tutaipigia dua sasa hivi kwa jina la Yesu. Haya, nataka nikupe mwalimu. Mwalimu Jibril. Kamsaidie yule bwana ajue Yesu kwanza amfahamu. Una dakika 5 za kujibu. Pili, umjibu jibu lake.
Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe!
Amen.
Eti basi Mazinge kutoka safari yote kutoka Tanzania mpaka hapa Mombasa, basi swali ni hilo peke yake. Hata mimi kwa swali hilo nimemuona Mazinge kwamba hana elimu.
Kama Mazinge angelikuwa ni mtu mwenye elimu, hangeuliza swali hilo. Kwa sababu yeye alikuja hapa akatoa Yohana 1:1 na akaisoma mpaka Yohana 1:14. Kwa hivyo swali anauliza, wakati Yesu alipokuwa analia, alikuwa analia kama Mungu? Hilo ndio swali lake. Kama binadamu ama kama Mungu? Yesu alipokuwa analia pale, alikuwa amevaa mwili wa mwanadamu, kwa hivyo alilia kama mwanadamu. Waibrania 2:14.
Waibrania 2:14. 14 2:14 Waibrania mwalimu inasema.
Inasemaje?
Waibrania 2:14. Yeye alikuwa hajaiona Mazinge.
Hajui, tumuelimishe.
Waibrania 2:14.
Soma baba.
Inasema 2:14. Basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo
Yeye Yesu naye hivyo hivyo, endelea baba.
alishiriki hayo hayo,
Alishiriki hayo hayo, endelea baba.
ili kwa njia ya mauti
Ili kwa njia ya mauti amharibu
amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yani Ibilisi, awaache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa.
nani? Endelea baba. Wote. Yani watolewe katika hali ya utumwa. Endelea baba.
Maana ni hakika hatwai asili ya malaika,
Ni hakika Bwana Yesu hata Mungu hatatoa asili ya malaika. Endelea.
la ila atwaa asili ya mzao wa Ibrahimu.
Alitoa asili ya mzao wa Ibrahimu ambao ni mwanadamu. Na ndiyo maana pale analia kama mwanadamu, Luka 19:41.
19:41.
Ajaona hiyo. Kwa nini Yesu analia machozi? Sikiza baba, ili elimu hii uipeleke Tanzania upate ufahamu. Msomee Luka 19:41.
19:41 Luka
Kwa nini Yesu analia machozi? Enda baba.
19:41 inasema, alipofika karibu aliona mji akaulilia,
Alipofika karibu Yesu aliona mji akalilia. Kwa sababu gani Yesu aliye? Endelea baba.
akisema, laiti ungelijua hata wewe
Laiti nyinyi Waislamu mungelijua hata nyinyi katika siku hii
katika siku hii yapasayo amani,
yale yapasayo amani.
lakini sasa wamefichwa machoni pako.
Lakini sasa baba, yani Waislamu mmefichwa machoni pa Mungu.
Kwa kuwa siku zitakuja adui zako watakapokujenga boma likuzunguke.
Sema baba, endelea. Nyinyi hamjui maana Yesu analia machozi akiwa anawalilia watu ambao Mungu alivaa mwili wa mwanadamu akafananishwa na wanadamu ili aweze kuokoa. Waislamu wanashangaa, wanabaki kushangaa. Anasema laiti kama mungelijua Waislamu, kama mungelijua ni kwa nini alia machozi. Kwa sababu alikuja kuokoa, akafa kwa ajili ya dhambi zenu, nyinyi mnabaki kudua tu akina Mazinge. Eti Mwaipopo alikuwa ni pasta huyu. Pasta gani huyu ambao atamwacha Yesu? Utamwacha Yesu uende wapi Mwaipopo? Wewe ulikuwa ni kafiri tu, haukuwa Mkristo. Alikuwa kafiri tu huyu. Mwaipopo hakuwa ni Mkristo. Hakuna Mkristo anaweza kumwacha Kristo akafuata Uislamu ambao kulingana na Qur'ani 3:11 ni ukafiri. Uislamu ni ukafiri. Nani ataacha? Soma hiyo aya hiyo kama wanakataa. Wasomee kama Uislamu si ukafiri.
3:11
3:11 Qur'an.
Inasema sura ya 3 aya 11.
Inasemaje baba? Soma baba.
Inasema mwalimu 3:11.
Inasemaje?
Inasema, mwendo wa hawa makafiri wa umma wako Nabii Muhammadi ni sawa na mwendo wa watu wa Firauni.
Mwendo wa hawa makafiri wa umma wako Nabii Muhammadi. Wa umma wa Muhammadi ni makafiri. Sasa hapa nani aliyo umma wa Muhammad? Kuna umati Musa, kuna umati Isa na kuna umati Muhammad. Sasa mwendo wa makafiri wa umma wa Muhammadi ni makafiri. Mimi nimeandika pale. Nani atauacha Ukristo aingie katika Uislamu, dini ambayo ni ya makafiri? Nani huyo? Ndio nikasema Mwaipopo hakuwa Mkristo huyu, alikuwa ni kafiri. Msomaji, 53:7 Qur'an.
Nipo baba. 53:7 inasema, 53:7
Inasemaje baba?
inasema aha, kwa jina la Mwenyezi Mungu naisoma.
Anza aya ya kwanza, teremka pole pole.
Kinamtukuza Mwenyezi Mungu kila kilicho mbinguni na ardhini, na yeye ndiye mwenye nguvu mwenye hekima.
Endelea baba. Yaani Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu na mwenye heshima. Endelea.
Ufalme wa mbinguni na ardhi ni wake, anahuisha na kufisha.
Yaani Mungu anahuisha na kufisha. Huyu ni Mungu.
Na Na yeye ni mwenye uweza juu ya kila kitu.
Na Mwenyezi Mungu ni mwenye uweza.
Juu ya kila kitu.
Msomaji, Yohana 11:25.
Nipo.
Yaani sifa za Mungu anahuisha na anafisha. Hiyo ni sifa ya Mwenyezi Mungu. Hakuna mwanadamu yeyote anayeweza kupata sifa hii ya kuhuisha na kufisha isipokuwa ni Mungu peke yake.
11:25 inasema Yesu akawaambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima.
Yaani Yesu ndiye ufufuo na uzima. Yesu anafufua kisha ana kitu kinakuwa hai hata kama mtu amekufa. Yaani Yesu ana sifa za uungu. Ndio tunasema kwamba Yesu ni Mungu kwa sababu ana sifa za uungu ndani yake.
Haya, muda wako umeisha.
Muda wako umekwisha wewe. Ya unasema mpaka unasahau muda.
Asante. Umemshangaza mpaka MWAIPOPO. Mwalimu, nakushukuru kwa sababu tumesoma vitabu, hatujasoma akili zetu. Kwa hivyo kama ni akili zetu, hiyo tuondoe, ni vitabu vinavyosema. Na kama tumesema vibaya, vitabu vyenyewe viseme haki, lakini sisi tumebainisha ndani ya kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kama una swali la nyongeza ndugu yangu, basi nakupa nafasi uzidi kuuliza swali lako la nyongeza. Karibu mwenyekiti mwenza.
Aya, mmemuelewa huyu Waislamu? Kaja hapa anang'ang'ana tu. Oh, Muhammad makafiri. Wewe Muhammad unaweza kuwa makafiri? Kama Waislamu watakuwa makafiri, wote watakuwa nani? Ukristo ndio ukafiri. Sasa nashukuru ndugu yangu amekiri kwamba MWAIPOPO alikuwa kafiri. Kwani mimi nimesema nilikuwa Muislamu jamani? Mimi nilikuwa kafiri kweli, sasa Muislamu. Na maana ya kafiri na maana ni mufu. Yaani Wakristo wote ni maiti kwa mujibu wa Qur'an. Sasa ukisilimu ndio unakuwa hai. Sasa niko hai. Sasa huyu ni maiti. Sisi hatushangai kusemayo. Kwa mujibu wa Qur'ani, Wakristo wote maiti. Ili awe hai awe Muislamu. Sasa mimi niko hai. Sasa Mazinge kamweke sawa tena yule ndugu yetu. Swali ya kujibu, yeye ameenda kujibu, yani katumia ukafiri wangu wa zamani kujinusulia ukafiri wake.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Unajua huyu mtoto ana matatizo. Tena ana matatizo kuliko Fondo na wale wengine. Unajua kaja akasemaje? Hii ndio kilichokutoa Mazinge Tanzania, ndio kilichonitoa hicho hicho. Si swali dogo tu. Alafu mwenyekiti usiseme hajajibu huyu. Kajibu. Kasema wakati Yesu analia, alilia kama binadamu. Waislamu, si ndio alivyojibu eh? Sasa swali inafuata baadaye. Kwanza nafuta uchafu hapo. 3:11 Qur'ani. Swali la nyongeza linakuja. Soma hiyo.
Inasema mwendo wa hawa makafiri wa umma wako Nabii Muhammad ni sawa na mwendo wa watu wa Firauni na wale waliokuwa kabla yao, walikadhibisha aya zetu.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu aliwatia adabu kwa sababu ya madhambi yao.
Bas, kumbe makafiri ni wale wanayekadhibisha aya za Mungu. Swali Waislamu, Wakristo na Waislamu wanaokadhibisha aya za Mungu nani? Ndiyo makafiri. Msiwataje nyinyi. Yaani mnaweza kuwataja nyinyi Allah siwajue. 64:2 Qur'ani. Alafu nauliza swali langu sasa.
64
64:2.
64:2 inasema Bismillahirrahmanirrahim.
Naam. Naam.
64:2
Fanya haraka.
Inasema yeye ndiye aliyekuumbeni nyote, na kuna wengine wenu ni makafiri na wengine wenu ni Waislamu.
Umeona? Mungu anajua tu, yeye katuumba sote. Kuna Allahu, kuna wengine wetu ni makafiri na waliobaki ni Waislamu. Haya, naomba Waislamu mkono juu. Tuteremshe. Makafiri. Umeona wamesilimu kijanja? Wameshasilimu kijanja wale. Mungu ameumba sampuli mbili tu, Waislamu na makafiri. Swali langu sasa jamani, kweli ndugu yangu umejibu, wakati Yesu analia alilia kama binadamu. Sasa B, wakati yeye analia kama binadamu, Mungu alikuwa nani?
Aya, mwenyekiti sasa jibu swali.
Wataka nije nikujibu mimi ama nikupe mwalimu?
Wewe utajua wewe Yesu kama alilia akiwa kama binadamu, Mungu alikuwa nani? Yesu alilia kama binadamu, nakufa, nakufa, binadamu huyo.
Nikupe.
Sasa Mungu Alikuwa nani? Uje utuambie hapa na jina lake. Sio uje tu hapo unaandika kwa jukwaa. Hapa sio jukwaa la kuja kulalamika wewe. Hapo wewe, yani wewe umetoka huko ulikotoka huko. Umekuja kuvamia jukwaa hapo unafikiri mchezo. Unaona sasa mwenyekiti alipokuwa maana. Kamuona yule hana chochote kaja akisimamia hii hoja. Nafikiri mchezo. Kakiri hata mwenyekiti kwamba watu hana. Bora ujitahidi wewe ndugu yetu.
Waislamu, wassalamu alaikum. Sasa unajua si ati kwamba tumekosa mtu wa kujibu, lakini kasema nataka mwenyekiti ujibu wewe, ndio mimi nikaja. Sasa si yeye mwenyewe kaniambia mwenyekiti jibu swali, mimi nitafanyaje? Jana alitaka chaka nikampa chaka. Sasa leo asema mwenyekiti jibu, kwa sababu shajua ile ndio hapa ni hatari. Sasa bwana anataka unisaidie na sura ya 6:40 tusawazishe maneno alafu nikujibu. Sura 6:40. Unajua Waislamu ni watu ambao wanasoma vitabu chao na wanakielewa hivi Mwenyezi Mungu anaweza sema jambo alafu ageuze. Twende haraka haraka 6:40 alafu piga maelezo yake.
Inasema, sema, niambieni kama ikikufikieni adhabu ya Mwenyezi Mungu ya hapa duniani au kikufikieni ile saa ya kufikiwa na adhabu ya akhira, je, mtamuita asiyekuwa Mwenyezi Mungu?
Yasemaje? Swali Mwenyezi Mungu anasema, niambieni, je, adhabu ikiwafikia nyinyi, aya hapa ama ya hera, mtamuita asiyekuwa Mwenyezi Mungu? Piga maelezo.
Maelezo inasema haya yanaonyesha kuwa makafiri wa
Inasemaje? Makafiri wa zama hizo
zama hizo walikuwa afadhali
awalikuwa afadhali makafiri wale.
katika itikadi juu yao ya uwezo wa Mwenyezi Mungu kuliko hawa Waislamu wa zama hizi wanaomba mizimu.
Ndiyo. Takbiru Waislamu. Kwanza tulia, wanaomba nini?
Waislamu wa zama hizi wanaomba mizimu.
Wani wana afadhali kushinda makafiri wale. Yani maliza.
Makafiri wana afadhali zaidi ya Waislamu wa zama hizi wanaoomba mizimu, makaburi na majini.
Tosha. Wanaomba mizimu, makaburi na majini. Mwenyezi Mungu anasema mtaiweza adhabu yake kule? Kwa sababu wale wa zamani walikuwa, lakini hawakuwa na ukafiri kama huu wakuja kuombea makaburi. Na aliyekuwa akiombea makaburi hapa juzi ni nani? Jameni, tuombe klasi moja, makaburi yetu yasafishwe, yawe masafi. Mwenyezi Mungu anasema ni makafiri. Twende katika aya yake tumjibu huyu. Anasema sasa Yesu alipokuwa akilia machozi, Mungu alikuwa wapi? Si mtihani huu. Rekebisha. Rekebisha. Rekebisha ni kujibu.
Wakati Yesu akiwa kama binadamu hapa duniani, Mungu alikuwa nani?
Bas. Yohana 4:24. Wewe
Inasema Mungu ni roho, nao waabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Mungu ni roho. Tosha. Yaani Mungu ni roho, Waislamu lazima mfahamu. Na elimu ya roho nyinyi hamna. Sasa Yesu katika asili aliyokuja nao, mwalimu katangaza ya kwamba alikuja akachukua asili ya kibinadamu. Akichukua asili ya kibinadamu, kalimatullah, kalimatullah inabaki pale pale, kalima haibadiliki. Kachukua asili ya mwanadamu, ina maana yeye bado ni vile vile Mungu katika asili ya mwanadamu. Ndipo unasoma katika Biblia katika Yohana 5 kuanzia 18, wakataka kumpiga mawe. Kwa nini? Wakisema kwa sababu wewe wakufuru, wajiita Mungu. Kwa nini? Walimuona na asili ya kibinadamu, lakini yeye alikuwa ni Mungu. Kwa sababu kachukua asili ya mwanadamu. Nipigie Wakorintho wa pili 5:19.
Kitabu ni Wakorintho wa pili 5:19.
Tunafunga mchezo. Yaani hapa hakuna hoja. Makafiri nyie mkatae Qur'ani yatutwambia tena, aya ziko nyingi.
Hawana hoja baba.
Maliza.
Inasema
Inasema nini?
yani Mungu alikuwa ndani ya Kristo Yesu akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo Yesu. Kama vipi? Ndio akauliza swali mara kwanza, aliingiaje? Aliingiaje? Mungu ni roho, na anapotaka lake husema kul, na likafanyika.
Na Mwenyezi Mungu aliposema kwamba nami nitashuka kuikanyaga nchi, katika kitabu cha Mika 1 kuanzia 2, alikuwa anajua atafika wakati gani. Ukisoma kitabu cha Waebrania 10:19, anasema Mwenyezi Mungu anasema hakuangalia cha kumfananisha naye, akaangalia kwamba damu na nyama si vitu vingeweza kumsaidia.
Damu dakika 9, dakika 3 zimekwisha.
Dakika 3 zimekwisha.
Lakini ukujibu swali.
Swali nimejibu.
Unazungumza damu na nyama tena hapo? Si tunauliza swali, wakati huo Yesu analia kama binadamu, Mungu alikuwa nani? Unatuembeleza damu na nyama hapo kwenye maiki. Hawa watu vipi hawa?
Mungu alikuwa ni roho, umejibiwa.
Hiyo roho si tunafahamu.
Ndiye Mungu huyo roho, ambapo huyo roho aliingia ndani wa mwili akawa ni Kristo Yesu, Mungu akiwa ndani. Kwa nje mkamuona ni mwanadamu, kumbe ndani Mungu. Hivyo hivyo.
Kweli. Mmeona ukafiri wake yule kijana? Tena kasimama imara kweli kutetea ukafiri. Sasa ni wakati wao wa kuuliza swali. Haya, tunaomba swali moja. Swali tunaomba. Tunaomba swali.
Tulia na kwa mwalimu. Haya, swali ni kwetu. Mada yetu, swali letu la kwanza tushajibu, na hiyo ni kweli. Mwalimu Jibril kaulize swali. Mwinjilisti huyu hatari kabisa. Mazinge mwenyewe anashika wasiwasi, anaogopa. Yaani chaka kakuongopeni.
Bwana Yesu asifiwe. Swali hilo nataka nisomewe katika Quran Surat An-Nisa aya ya 79. Sura ya wanawake aya 79, soma.
Suratul Nisa.
Sura ya wanawake soma.
Suratul Nisa aya ngapi mwalimu?
Aya 79 soma.
79 inasema.
Inasemaje?
Inasema kwa wale wanaoandika 79. 79 inasema, ngoja nikuwekee time ndio wasiseme ni kudhulumu.
Inasemaje?
Haya, inasema wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu,
Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu anamwambia Nabii Muhammad. Wema, huyu ni malaika Jibril ameleta ujumbe ambao ni mimi Jibril. Wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu. Sikiza ni ujumbe.
na ubaya uliokufikia,
Bwana, soma. Rudia aya tena.
unasema wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu,
Wema uliokufikia we Nabii Muhammad umetoka kwa Mwenyezi Mungu.
na ubaya uliokufikia
Na ubaya uliokufikia we Nabii Muhammad umetoka nafsini mwako.
unatoka nafsini mwako.
Tulia kwanza. Swali la kwanza. Huu wema uliomfikia Nabii Muhammad ni upi? Na ubaya uliomfikia Nabii Muhammad ambao ulitoka nafsini mwake ni upi? Endelea baba.
Inasema mwenyewe umefanya mambo hata yakakufikia hayo,
Mwenyewe Nabii Muhammad umefanya mambo hata yamekufika hayo. Mambo gani hayo? Endelea baba.
nasi tumekupeleka kwa watu
Nasi, yani nasi tumekupeleka kwa watu. Kwa hivyo hapa nasi kuna watu wanampeleka Muhammad kwa watu. Kuwa nani?
kuwa mtume, na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha, hapahitaji shahidi mwingine.
Kuwa mtume. Na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha. Endelee. Shahidi hahusiki na tukio. Mwenyezi Mungu yuko mbinguni anashuhudia kwa sababu yeye ni shahidi. Sasa kuna hawa nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume. Hawa nasi waliomchukua Muhammad wakampeleka kwa watu kina nani? Kuwa mtume. Na ubaya uliokufikia umetoka nafsini mwako. Ubaya gani uliomfikia Muhammad ambao ulitoka nafsini mwake na watu waliomchukua na akapelekwa kwa watu ni kina nani waliomchukua na alipelekwa kwa kina nani awe mtume? Swali langu hilo.
He. Swali, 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 swali.
Haya, mmemwona kijana alivyokuwa.
Sasa sijamaliza, sijakupa maiki.
Maliza.
Swali lenyewe limetokana kutokana na mada ya nabii. Hii ni mada ya nabii, sio ukasema ameenda nje ya mada. Hii ni mada ya nabii. Sasa kauliza, Mwenyezi Mungu anasema ubaya uliokufikia, wema watoka kwetu, lakini ubaya uliokufikia watoka nafsini mwako, na wewe mwenyewe ndio umefanya ubaya huu ukakufikia. Sasa Mwenyezi Mungu anauliza, nasi wanasema nasi tulikupeleka kwa watu kuwa mtume, na Mwenyezi Mungu alikuwa shahidi. Sasa anasema huyu nasi, wanaosema nasi walimpeleka kwa Mwenyezi Mungu kwa mtume kina nani? Kwa sababu Mungu anasema na Mungu alikuwa shahidi. Ina maana shahidi hahusiki na kile kitendo, shahidi ni wa kuangalia. Pili, huyu wema, ubaya uliotoka katika moyo wa Nabii Muhammad ni ubaya gani? Swali lake ndio ile. Tunahitaji jawabu.
Mmeona walivyokuwa watu hawana elimu ya upambanuzi hawa. Qur'ani imesema nasi tumekupeleka wewe uwe mtume. Mungu angetumia na mimi nimekupeleka, ingeonekana Mungu ndio aliyekuwa anazungumza na mtume hapo kwa hapo. Nyie watu mbona hata mna uwezo wa kupambanua maandiko? Sasa maneno haya anaongea malaika Jibrili, anamwakilishia mtume wake, kwa sababu aliyekuwa akimletea utume Muhammad ni malaika Jibrili, anatoa maneno kwa Mungu analeta kwa mtume. Sio wewe Jibrili unajifanya mimi ndio Jibrili, wewe Jibrili, wewe utakuwa Jibrili wewe. Sasa hapo ndio malaika anasema nasi tumekupeleka kwa watu uwe mtume. Kwa hiyo yule Jibrili anawakilisha maneno ya Mungu. Kwa hiyo angesema kwamba na mimi nimekupeleka, ingeonekana ni Mungu na mtume wanaongea face to face. Hata Kiswahili kumbe hamjui Mazinge. Hebu nenda karekebeshe hapo. Kiswahili kinamtatisha kijana, mweke sawa. Kasema eti yeye ndo aliyempeleka.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza, hakuna Mkristo yote duniani anaweza kuichallenge Qur'ani, kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe anainadi baada ya bismillahir rahmanir rahim. Anasemaje? Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Hakika sisi, angalia, Mungu anatumia sisi. Waingereza wote duniani katika sisi hii wanaita is the majestic plural, wingi wa kujisifu. Hata Rais Kibaki anaweza kwenda Ulaya akawa anahutubia, anasemaje kule? Anasema sisi wa Kenya tunatoa pole, lakini yuko peke yake katumia neno sisi. Sasa yule anauliza hii sisi nani? Hiyo sisi ni Mungu mwenyewe. 2:97 Qur'ani. Nimekuua. 2:97 Qur'ani.
2:97 Qur'an inasema 97.
Qur'ani. Qur'ani. Fanya haraka.
Bismillahirrahmanirrahim. 97 inasema, sema anayemfanyia ushindi Jibril, kwa kuwa ndiye aliyemletea utume Nabii Muhammad, asiwapelekee Mayahudi.
Sema. Naam. Sana. Naam.
Ni bure, hana kosa Jibril.
Sana.
Hakika yeye ameiteremsha Qur'ani moyoni mwako kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Bas. Alafu huyu kijana shule hajaenda, akasema eti mtu mwenye anayefanya tukio hawezi kuwa shahidi. Kakwambia nani? Sasa nakupa wewe sheria hujasoma. Mimi sheria nimesoma. Mimi nimeingiliwa nyumbani, nimelala, wameingia majambazi, wanafanya tukio, wakakamata wale majambazi. Mimi niliyofanyiwa tukio inabidi niende mahakamani nikaeleze. Kwa hiyo mimi nakuwa shahidi wa kwanza. Na nyie naye mtatozidi kusoma sisi. 5:30 Yohana. Huyo katumwa na Mungu kamshuhudia. 5:30 Yohana.
Yohana 5:30 inasema mimi siwezi kufanya neno mwenyewe, kama nisikiavyo ndivyo nihukumuvyo, na hukumu yangu ni ya haki, kwa sababu siyatafuti mapenzi yangu, bali mapenzi yake aliyenipeleka.
Inasemaje? Naam. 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 Naam.
Mimi nikijishuhudia mwenyewe, ushuhuda wangu si kweli. Yuko mwingine
Kwa hiyo mshuhudiaji wa mitume ni Mungu. Mungu hawezi kutuma mtume alafu asimshuhudie. Atakuwa Mungu huyo? Mungu anatuma alafu anashuhudia. Je, Kazi anayefanya mtume ndio nilimwagiza, anakuwa shuhuda. Kwa hiyo hiyo sisi ni Mungu mwenyewe. Sasa kama umesema watu, ukipanda hapo useme ni watu gani? Alafu jibu aliyekuja kujibu mwenyekiti hapa limenichanganya hata mimi. Limenichanganya. Alisemaje? Mungu ni roho. Kapinda kabisa na kibiongo hapa. Mungu ni roho. Sasa wewe aliyekuambia Mungu ni Yesu ni nani? Kumbe Mungu ni roho. Kutuambia Mungu ni Yesu umepata wapi? Kumbe wakati unajua Mungu ni roho, kusema Mungu ni Yesu umeongopa. Kwa hiyo Mungu aliposema sisi tumekupeleka, Mungu hajakosea kwamba bado inabaki Mungu kamtuma Muhammad, na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na Mungu akapiga muhuri 33:40 Qur'an. Soma hiyo
33 40 inasema Bismillahirrahmanirrahim.
40 inasemaje?
Aya 40 inasema
Naam, naam, naam.
Muhammad,
We rudia tena. Waislamu anatajwa Muhammad, mmekaa kimya. Hebu rudia tena.
inasema Muhammad
Sallallahu alaihi wasallama. Na
si baba wa yeyote katika wanaume wenu, bali yeye ni mtume wa Mungu na mwisho wa mitume.
naam. Alafu naam. Naam. Haijamfanya Muhammad asiwe mtume kwa kuwa Mungu katumia sisi. Kwa hiyo namaliza kujibu hivi, hiyo sisi inarudi kwa Mungu, ni mwenyewe. Kwa hiyo usije ukasema susu ni binadamu. Hakuna binadamu aliyemtuma Muhammad. Kama wewe unasema ni wanadamu, ukipanda hapo utoe aya. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Haya, majibu hayo. Ukitaka ndio majibu, usipotaka ndio hivyo hivyo. Kama unaumia Muhammad kwa mtume, kanunue sumu ya panya unywe basi. Lakini Muhammad mtume na ana wafuasi wengi sana duniani. Na siku ya kiyama anaingia peponi na wafuasi wake wote. Kasoro nyinyi tu basi. Tena hapa wako wengi kweli kweli. Tena wakali kwa makafiri ni wenye kuhurumiana wao kwa wao. Ndio sifa yao. Haya. Na Yesu hana mpango na hawa. Kwanza hao si wafuasi wa Yesu. Jipendekeza tu basi. Yesu hana wafuasi kama hana mpango nao kabisa.
Haya, acha nikupe mwalimu, kwa sababu jamaa kaja kaongopea swali, kakimbia swali, hapo utajibu.
Haya, jibu swali.
Na nakupandishia mwalimu. Wewe unamtaka Pastor Lai utamweza kama sisi wenyewe tunakupatia shida. Haya, endelea mwalimu wangu.
Mazinge anashangaza. Anataka kula matunda na hataki kupanda juu ya mti. Sasa mimi nilipokuja hapa nimeuliza swali. Sasa Mazinge amekimbilia nasi, lakini amezunguka kote, lakini hajatuambia ubaya uliokufikia wewe Nabii Muhammad umetoka nafsini mwako, nawe umeyatenda hayo mpaka akakufika hayo. Haya, ubaya uliomfikia ni upi? Kama amejibu huyu. Wakristo kajibu huyu. Kajibu. Amezunguka tu. Mimi nilikuwa nataka unijibu hivi, ubaya ambao Mwenyezi Mungu anasema ubaya uliokufikia Nabii Muhammad umetoka nafsini mwako, basi ni huu. Akazunguka, akazunguka, akaenda kwa chairman eti ameuliza swali. Badala ya kujibu swali ambalo nimemuuliza, amekuja kurukaruka juu ya jukwaa akisema kwamba amejibu, wakati amefanya kuzunguka na kulalamika kama hapa ni kotini, hapa ni aya kwa aya. Baba, mimi nataka jibu. Wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu, na ubaya uliokufikia umetoka nafsini mwako Nabii Muhammad, nawe umefanya hayo mpaka akakufika hayo. Nasi kabla hujafika nasi, ubaya uliomfikia ambao umetoka nafsini mwake ni ubaya upi jamani? Mbona hamtuambii na sisi tukaelimika? Yesu Kristo ni Mungu na Mungu na Mungu, na hiyo haiwezi pingika. Yohana 14 anzia aya 6 kuteremka. Mimi ni dakika zangu ni tatu baba, hazijaisha. Nimeuliza swali manake hakujibu, anijibu, nataka niongeze hapo. Yohana 14:6 na 7.
Inasema 14:6 na 7.
Inasemaje?
Nasema
Soma haraka.
Yesu akamwambia,
Yesu akawaambia,
Mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Yaani mimi ndimi dini ya kweli na uzima. Endelea baba.
Mtu haji kwa Baba
Hauwezi kwenda mbinguni kwa Baba mpaka umwamini Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yako.
ila kwa njia ya mimi.
Endelea baba.
Kama mngalinijua mimi,
Kama mungemjua Yesu Waislamu kwamba ni njia,
mngalimjua na Baba.
mungemjua hata Mungu ambao tunasema ni baba yake Yesu.
Tangu sasa mnamjua
Tangu sasa mmemjua Baba, tena mmemuona Mungu.
tena mmemuona.
Endelea baba.
Filipo akamwambia,
Filipo akamuuliza Yesu, wewe Yesu vipi?
Bwana, utuonyeshe Baba yatutosha.
Yaani Filipo akamwambia Yesu, wewe unatuambia Baba siku zote, basi tuonyeshe Baba yatutosha. Hitaji la Filipo na Waislamu ni sawa sawa.
Yesu akamwambia, mimi nimekuwepo pamoja nanyi
Yesu akamjibuje? Yaani mimi nimekuweko pamoja nanyi Filipo, msinijue baba jamani.
siku hizi zote, wewe usinijue Filipo?
Yaani wewe Filipo usinijue kwamba mimi ni baba. Endelea baba.
Aliyeniona mimi amemuona Baba.
Aliyemuona Yesu amemuona Baba.
Basi wewe wasemaje,
Wewe wasemaje nionyeshe Baba?
utuonyeshe Baba?
Ndio baba. Endelea. Endelea.
Husadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba
Yaani hamsadiki ya kwamba Kristo yu ndani ya Mungu na Mungu yu ndani ya Kristo.
na Baba yu ndani yangu?
Haya.
Wakorintho wa pili 5:19.
Muda umekwisha wewe.
Nafikiri muda wako umeisha. Muda wako umeisha.
Unapenda kutononoka hapa.
Muda wako umeisha. Kwa hivyo swali lake linarudi pale pale, alikuwa akasherehesha aya yake ambayo Mazinge kaiwacha. Swali lake liko pale pale katika sura aliyoitoa ya kwamba 4:79, ya kwamba uwema ulikufikia unatoka kwa Mola wako na ubaya ulikufikia unatoka moyoni mwako. Na anasema Mwenyezi Mungu ya kwamba yale uliyoyatenda ndiyo yaliyokufanya yakakufikia hayo. Sasa ule ubaya uliomfikia ni ubaya gani ambao unatoka ndani ya moyo wake, ambako Mungu ni shahidi, anaangalia asiweze kumsaidia kumnusuru mtume wake? Hilo ndio swali.
Anajibu, wewe tulia tu.
Waislamu, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Swali la kwanza akuuliza ni ubaya gani? Swali la kwanza aliuliza hawa sisi waliyemtuma Muhammad kina nani? Kweli si kweli? Mimi nimejibu ulivyouliza sisi. Sasa unataka ubaya aliyofanya Muhammad. Kwanza najibu kwanza hewani. Hakuna ubaya aliyofanya Muhammad kutokana na aya. Wewe umeisoma ukielewa. Umeanzia 4:79, anzia 4:74.
Ai.
Fanya haraka.
Inasema au ianze 78.
Naam. 78 exactly.
Inasema
Naam.
popote mlipo mauti yatakufikieni, na hata mkiwa katika ngome madhubuti, na kama ukiwafikia wema wale wanafiki na makafiri
Sana. Sawa. Naam. Umeona hao ni wanafiki na makafiri. Ukiwafikia wema wanafiki na makafiri, wanamwambia mtume nini?
wanasema huu umetoka kwa Mwenyezi Mungu,
Unaona manafiki na makafiri wanasema huu umetoka kwa Mungu. Endelea.
na ukiwafikia uovu husema
Ukiwafikia uovu wale makafiri na wanafiki husema
huu umesababisha kwa ajili yako wewe Muhammad.
umeona hii umesababisha we Muhammad. Endelea.
Sema yote yametoka kwa Mwenyezi Mungu.
Sema naam.
Basi wamekuwaje watu hawa hawezi kufahamu maneno?
Umeona ndio inapoanzia haya. Maliza sasa.
Inasema wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu,
Unaona wanasema wema sasa uliokufikia we Muhammad, wale makafiri wanasema umetoka kwa Mungu.
na ubaya uliokufikia unatoka nafsini mwako.
Unaona na ule ubaya haukutoka kwa Mungu we Muhammad, unatoka nafsini kwako. Hao ni makafiri na wanafiki. Mungu sio anamwambia Muhammad. Muhammad ana ubaya, Mwenyezi Mungu anamsifu. Anasema katika tabia mtu aliyetukuka ni Mtume Muhammad. Hiyo nimefuta. Nafuta uchafu. Akasema Waislamu wa sasa wanaabudu sijui makaburi nini, uongo. Nafuta na hii na hawa nawafutia.
Waislamu, nikufutieni nisikufutieni? Nafuta 8:2 Qur'ani. Fanya haraka.
Qur'ani 8:2.
Inasemaje?
Nasema 8:2. Inasema Bismillahirrahmanirrahim.
Fanya haraka.
Aya pili nasema hakika wanaoamini kweli
Wanaoamini kweli kweli ni wale ambao
ni wale ambao anapotajwa Mwenyezi Mungu
anapotajwa Allah nyoyo zao zinajaa hofu,
nyoyo zao hujaa hofu, na wanaposemewa aya zake
na wanaposomewa Qur'ani wanazidiwa na imani,
huwazidishia imani, na wakamtegemea Mola wao tu basi.
wanamtegemea Mola tu. Endelea.
Hawana kuamini mizimu wala pango
Hawaabudu mizimu hawa,
wala pango wala shetani wala makaburi.
wala pango, wala shetani, wala makaburi. Takbir! Piga sherehe yake, piga sherehe yake
Sherehe ya pili 8:2 nasema hapa zinatajwa baadhi ya sifa za Waislamu wa kweli.
ya 8:2 inasemaje hapa? Naam.
Asiyekuwa nazo basi anajigamba tu.
Takbir! Kwa hiyo ukiona mtu anaabudu kaburi, huyo ni Muislamu? Huyo si Muislamu wa kweli, anajigamba. Nimefuta. Alafu ulikuja ukasema hapa Yesu anasema mimi niko kwa Baba.
Muda wako umekwisha.
Umekwisha, nimejua nishafuta. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Muda wako.
Haya, jibu limejibiwa kwa ufasaha kabisa. Lilikuwa ni swali la nyongeza. Na huku upande wa kina baba, kina mama wanasikitika kwamba mmesimama mbele yao mmewakinga. Kwa hiyo ni bora tungekaa au tuingie ndani tu inshallah tuweze kukaa huko, kuna nyasi safi, uwanja tohala huu, uwanja umakinika kabisa, uwanja wa Kiislamu wa Waislamu. Kwa hiyo
Alafu Mwaipopo nakuomba samahani.
naam.
Hawa ndugu zetu wako nyuma, sijui kama wataka kubatizwa ama ni vipi. Waambie tu waje baadaye baada ya muhadhara ushaisha.
Ili wafanye nini sasa? Waje baadaye.
Manake sasa wamekuja wote huku nyuma.
Wanachofuata ni mwanga jukwaa tu hilo, sio kwamba
Manake sasa wanaweka kelele mpaka wanatutoa upande wa kuwa tuna concentrate.
labda ungesema hivi tu ngoja, unajua ni hivi mwenyekiti, kama uliwahi kucheza mpira, kwa sababu nimecheza sana mpira, najua maana ya mpira. Mnapokuwa uwanjani mnacheza mpira, nje kuna washangiliaji. Na wale washangiliaji wengine wana maneno ya kutupatupa. Oh, wewe una maana, angalia wewe, bukta yake hiyo, wewe amejisaidia kwenye bukta. Sasa wewe ukikaa unasikiza maneno ya washabiki nje, huwezi kucheza mpira, ndio umekwisha. Fanya mchezo unapigwa goli. Sasa wewe achana na wale washabiki wa nje, wewe jibu hoja.
Sasa
Madamu wasemi kwenye maiki wasikusumbue.
Mwaipopo mwenzangu, juzi na jana uliwaomba ukawaambia Waislamu tafadhali hivyo viti.
Na ila tunachoomba kwamba Waislamu, ngoja basi. Haya, ngoja niwaambie ndugu yangu. Waislamu msiwafatishie kwa maneno huko nyuma. Waacheni wasije wakatengeneza hoja kwamba Waislamu walituzingira wakataka kutufanyia ubaya. Kwa hiyo kaeni tu mbele yao au kaeni kwenye jukwaa kwa amani, na kama huko nyuma simama tu kwa amani. Usifatishe maneno yale ya kumfanyia. Wakongomani wanasema songi songi ya bongisa kwa lugha ya Kilingala. Yaani usiwafatishie maneno ya vitisho tisho mkawahofisha. Na hao kwa mujibu wa dini yetu Mungu anasema wanatuogopa sisi kuliko wanavyomuogopa yeye Mungu. Waislamu wanatisha mbele ya makafiri, msifanye mchezo jamani. Na hata hivi hao wamejitahidi sana kustahimili hapo. Si mchezo, tunatisha kweli. Wallahi mimi nawaambieni. Kwa hiyo msinani. Tanzania nakumbuka tuliwahi kupiga takibira mbele ya waziri wa mambo ya ndani wakati ule Mrema, Bwana Mazinge. Mrema aliyekufunga wewe jela miaka 4. Akasema aro Waislamu wamekuja hapo wanasema tasbih. Yaani ile takbir ndo akasema wanasema tasbih. Nikatokea mrango wa nyuma. Kwa hiyo waziri huyo anaishia mtini na tena waziri wa mambo ya ndani. Kwa hiyo Waislamu wanatisha. Sasa mwenyekiti, upande wa maswali, uliza swali. Sisi tunauliza swali. Sisi tunauliza swali. Aya, Mazinge swali.
Nilikuwa naombeni vijana wangu leo, nye vijana wa hapa Kenya, naombeni leo mniachie kidogo. Hawa leo wana hitima yao. Nilikuwa nakuombeni msikasirike.
Hawa leo wana hitima. Mnasemaje Waislamu? Hawa leo tuwafanyie hitima hawa. Shabani
Nipo.
24:36 Mathayo.
Mathayo 24.
Wakimaliza ili, akimaliza kujibu na waongea na Waislamu. Angalieni hili, alafu akimaliza nikipanda naongea na ninyi. 24:36 inasemaje?
Mathayo inasema, walakin habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuaye, hata malaika walioko mbinguni wala mwana, ila Baba peke yake.
Naam. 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 Bas, Yesu anasema habari ya siku ya kiyama hakuna anayejua, mwana hajui, malaika hawajui. Swali langu dogo tu, Yesu ndiyo aliyosema maneno haya. Sasa swali langu nakuuliza, Mungu anajua kiyama au Mungu hajui kiyama?
Aya, mwenyekiti na wafuasi wako, swali hilo. Kama Yesu amesema habari ya siku ile na saa ile hakuna ijuaye ila Baba. Sasa kama Yesu ni Mungu, Mungu anajua kiyama au hajui siku ya kiyama? Anabahatisha? Yaani wewe ni hatari sana. Ni sawa na Mjapani katengeneza gari alafu ashindwe kuijua hii gari inakimbia kilomita 10 kwa masaa mangapi. Basi atakuwa sio mtaalamu huyu, ni muongo, sio gari yake. Tujibu swali.
Haya, swali jamaa kauliza kwamba Bwana Yesu anasema, anaongea na Mayahudi akiwaambia kuhusu siku ile hakuna ajuaye ila Baba. Sasa Bwana akaingiwa na wasiwasi, vipi huyu hajui ama yuwajua? Ndilo swali. Haya, sikiza majibu. Yesu yajua, lakini mwalimu msaidie.
Unajua Mazinge ni mtu ambaye maswali yake ni madogo sana, kwa sababu hakuna swali lolote Mazinge ambaye anaweza kuuliza katika mkutano huu likakosekana jibu, pengine aulize mtoto wa nasari. Lakini si watu kama sisi ambao tumebombea katika vitabu. Anauliza swali, eti Yesu Mungu anajua mambo ya kiyama ama hajui? Ama sio hivyo? Mazinge ni sawa? Mazinge ni sawa?
Sio hivyo, sijauliza hivyo.
Anauliza hapo hapo.
Yesu anasema kwa habari ya siku ile hakuna ajuaye, si malaika wala mwana, ila Baba peke yake.
Ehe. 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 Ehe.
Swali nauliza hivi, Mungu siku ya kiyama anaijua au haijui?
Ama haijui? Yaani Yesu anasema siku ya kiyama hakuna ajuae, malaika hawajui, isipokuwa ni Mungu peke yake ndiye anayejua. Swali lake ni kwamba hivi Mungu siku ya kiyama hajui? Hivi Mazinge wamjua Baba nani? Huyo ambao Baba anasema Baba peke yake ndiye anayejua siku ya kiyama, wamjua Baba nani? Kwanza, ili uamini maneno ya Bwana Yesu, hili andiko lazima ukaweze kumjua huyu Baba ambao Yesu anasema ndiye peke yake anajua siku ya kiyama. Ungemjua huyo Baba kwanza, ili ujue kwamba huyu Baba ajua siku ya kiyama ama hajui. Yohana 14:7 mahali nilimsomea. Kwanza amjue Baba nani, ambaye huyu peke yake ndiye anayejua siku ya kiyama.
Yohana 14:7.
Amjue Baba kwanza, maanake Yesu amesema Baba peke yake ndiye anajua siku ya kiyama ni ipe. Sasa tumuonyeshe Baba ni yupi ambao anajua.
14:7 inasema
Inasemaje?
kama mngalimjua mimi, mngalimjua na Baba.
Mazinge, kama ungelimjua Yesu, hata huyo Baba anayesema ambao Yesu anasema kwamba ndiye anajua siku ya kiyama, ungemjua. Endelea baba.
Tangu sasa
Tangu sasa Mazinge, umemjua Baba,
mnamjua tena mmemuona.
tena umemuona Baba. Endelea baba.
Inasema Filipo akamwambia, Bwana, Bwana, utuonyeshe Baba yatosha.
Filipo akamwambia, ndio tatizo la Mazinge. Baba, tuonyeshe Baba huyu, manake umesema Baba anajua siku ya kiyama. Tuonyeshe Baba, yatutosha, huyu anajua siku ya kiyama. Tupe habari.
Yesu akamwambia, mimi nimekuwepo pamoja nanyi
Yesu akamwambiaje? Yaani mimi nimekuwepo pamoja na nyinyi siku zote, Filipo, msinijue.
siku hizi zote, wewe usinijue Filipo. Aliyeniona mimi
Aliyemuona Yesu amemuona Baba.
amemwona Baba.
Endelea.
Basi wewe wasemaje utuonyeshe Baba?
Basi wasemaje utuonyeshe Baba?
Husadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba
Yaani Yesu yuko ndani ya Baba ambaye anajua kiyama. Endelea.
na Baba yu ndani yangu?
Na Baba yuko ndani ya Yesu. Sasa ikiwa Baba yuko ndani ya Yesu, yule mwili wa Yesu ambao ni mwili kama wa mwanadamu ndio haujui siku ya kiyama. Lakini Roho wa Mungu ambao ni Mungu akiwa ndani yake anajua siku ya kiyama. Ushahidi unatoka wapi? Qur'ani 43:61.
43:61.
Qur'an.
Inasema 43:61,
Mwanadamu kama wewe huwezi kujua siku ya kiyama, haujui, lakini Roho wa Mungu akiwa ndani yako utajua siku ya kiyama, maanake Yesu alikuwa ni Mungu.
na kwa kweli yeye Nabii Isa ni alama ya kiyama,
Nabii Isa nani? Yeye ndiye alama ya kiyama ambao ni ufufuo.
kuwa kinaanza kukaribia, msikifanyie shaka.
Msimfanyie Nabii Isa shaka jamani.
Nifuateni.
Mfuateni Nabii Isa.
Hii ndiyo njia iliyonyooka.
Yesu ndiyo njia iliyonyooka. Anajua siku ya kiyama, anajua. Lakini mwili wa mwanadamu ambao alikuwa amevaa kama wewe hauwezi kujua. Lakini kwa sababu Mungu alikuwa ndani yake, anajua siku ya kiyama.
Asante mwalimu wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua unapouliza swali unajibiwa swali kitaalamu. Na unapojibiwa swali kitaalamu, kama huna maswali tutakuomba urudi tena kwa swali la nyongeza ili kusudi tuweze kukusaidia ndugu yangu upate majibu. Yaani leo ukitoka hapa, karibu mwenyekiti mwenza.
Aya, sijui mtu neka mtoa wapi kwa sababu hatumuelewi. Anaulizwa jambo lingine, yeye anakurupuka huko kiti. Yesu, Yesu. Sisi tumekuuliza vingine. We bwana wewe. Yesu anasema siku ile ya kiyama hakuna ijuae, hajui mwana wala malaika ila ni Baba tu. Mazinge kakuuliza hivi, huyo Baba anaijua siku ya kiyama au haijui? Kakurupuka pale, Yesu ndio njia. Oh, Yesu ndio. Jamani, mbona hata hizi hoja mnakwepa? Sasa haya ndio mafundisho ya kanisa. Sasa unaleta mafundisho ya kanisa hapa. Sisi tunakuuliza kwa mujibu wa Biblia, sio kwa mujibu wa kanisa lako. Usibebe imani ukaileta hapa, nenda Tononoka huko. Haya, Mazinge rudi. Tononoka si ndio wamejaa huko wanabatizana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Unajua kuna mnyama mmoja anaitwa kiboko. Kawaida ya kiboko huwa anaishi kwenye mito, alafu huwa anatoka kwenye jua, anaota jua. Lakini ajabu ni moja, yule kiboko inapokuja mvua huwa anakimbia matone, alafu anaingia kwenye maji. Ndio kawaida ya mnyama kiboko, yaani anakimbia maji na anakokimbilia kwenye nini? Kwenye maji. Ndio anapofanya huyu mtoto. 43:61. Mimi ukigusa Qur'ani kawaida yangu kwanza nafuta, alafu nauliza swali. Sikwachi ukaichezea Qur'ani wewe hata siku moja. Soma 43:61.
Inasema Bismillahirrahmanirrahim. Na kwa kweli yeye Nabii Isa ni alama ya kiyama.
Bas, siko wazi. Yeye nabii sio Mungu. Si umetoa wewe? Nabii Isa ni alama ya kiyama. Waislamu, kuna mtu anakataa? Si imetaja nabii sio Mungu. Huyu ni nabii, Waislamu wote wanakubali kwamba Isa ni nabii. Kuna Muislamu anabisha Yesu Isa sio nabii? Hakuna. 8:40 swali la nyongeza.
Yohana
Kukuluka nalo hilo, ukitoka hiyo we kidume.
8:40 nasema,
8:40 Yohana.
Msikilize Yesu. Lakini sasa
Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu
naam, Yesu anasema lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu. Endelea.
ambaye nimewaambia iliyo kweli
Ambaye nimewaambia iliyo kweli.
niliyoisikia kwa Mungu.
Swali langu, yeye Mungu kasikia kwa Mungu gani?
Haya, takbir. Hilo swali ujibu. Njoo ujibu. Yesu anasema katika 8:40 Yohana, nimesikia iliyo kweli kutoka kwa Mungu, lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu niliyoisikia iliyo kweli kutoka kwa Mungu. Ujibu. Wewe njoo tu, wewe utajibu leo hapa.
Haya, nakupa mwalimu.
Wewe bora tukusilimishe tu ndugu yangu.
Yaani leo Mazinge, leo umefilisika.
Bora tumsilimishe.
Na ishara kuonyesha umefilisika ni kwa sababu Qur'ani imekuficha mambo mengi sana. Lakini sisi tunaoisoma Qur'an na kuifahamu, tunawaelimisha nyinyi muifahamu Qur'ani katika jinsi ambayo Mungu aliwapatia na aliyoificha tutawafunulia. Endelea mwalimu.
Bwana Yesu asifiwe. Mazinge hana elimu, si mimi nawaambia. Mazinge kutoka Tanzania mpaka hapa hakuna elimu aliyoleta hapa. Lakini Mwenyezi Mungu amefanya vizuri kumleta ili apeleke elimu hii Tanzania. Aipeleke Tanzania kwamba Yesu ni Mungu. Na najua akifika huko ataanza kuhubiri Yesu Mungu Mazinge huyu.
Amen.
Na kama hauna elimu hii, chukua sasa. Chukua. Katika 17:45, katika 17:85 Qur'an soma.
17
Nenda haraka haraka msomaji, haraka haraka.
85 Qur'an.
inasema,
Inasemaje?
na wanakuuliza habari ya roho, sema roho ni jambo lililohusika na Mola wangu, nanyi hamkupewa katika ilmu ila kidogo kabisa, nayo ni ilmu ya vitu visivyohusika na roho.
Ehe. Ndio baba. Ehe. Ehe. Na mambo, yani Waislamu hata roho wa Mungu hawana. Na ndiyo mambo haya ya kusema Yesu ni Mungu haiwezi kuingia akilini mwao kwa sababu roho wa Mungu hayuko ndani. Mwenyezi Mungu hajawapatia Waislamu elimu ya roho hata kidogo. Hawajapewa. Na ndiyo mambo haya wanaona ni kama mzaha. Wakati Yesu anaposema yeye ni mtu, ni wakati ambapo amevaa mwili wa mwanadamu.
Amen. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati Yesu anasema kwamba mimi mtu, ina maana Mungu akivaa mwili wa mwanadamu atakuwa mtu.
Amen.
Ndiyo baba.
Amen. Amen.
Tuendelee.
Tuendelee.
Wakorintho wa pili 5:19 ndio waelewe hawa. Mtaelewa tu.
Wakorintho wa pili
5:19.
inasema
Sikia jibu hilo. Inasemaje?
yaani
Yaani Waislamu,
Mungu alikuwa ndani ya Kristo.
yaani Mungu,
Waislamu ngoja kwanza. Waislamu tutulie, tumsikilize ukafiri anavyohangaika. Kwa hiyo msipaishe sana sauti, msikilizeni tu.
Inasema
msomaji, inasemaje? Soma.
yaani
Yaani Waislamu nyinyi mnaonisikiliza,
Mungu alikuwa ndani ya Kristo
yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo
akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake,
akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake.
asiwahesabie makosa yao, naye.
Unaona? Sasa Waislamu hawataki kuelewa kwamba Mungu alikuwa ndani ya Kristo Yesu. Wanaona Mungu kuingia ndani ya mwanadamu ni vigumu. Na ukisoma aya sura ya 20 aya ya 10 Qur'an inasema Mungu alimuita Musa akiwa ndani ya kijiti. Na wanakubali kwamba Mungu alikuwa ndani ya kijiti akaongea na Musa. Wote wanavua viatu msikitini. Sasa ikiwa Mungu aliingia ndani ya kijiti akaongea na Musa, ni vigumu Mungu kuingia ndani ya mwili wa mwanadamu.
Amen.
Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo Yesu akiupatanisha ulimwengu. Wakati Yesu anasema mtu, Alikuwa ni ule mwili ambao alikuwa amevaa mwanadamu. Na ndio nasema mtu hawezi kuwa Mungu ukiwa na mwili huo. Lakini kwa sababu Roho wa Mungu yuko ndani, yeye ni Mungu, ndio maana akafa kisha akafufuka, yuko mbinguni mpaka Waislamu wanaamini leo yuko mbinguni.
Amen.
Kwa sababu Mungu hafi.
Amen.
Mungu akitoa uhai wake anaurudisha, anakuwa hai kama jinsi alivyosema.
Amen.
Na ndiyo sifa ya Mungu, anaua na anahuisha katika sura ya 57, 53:3. Yaani Mungu ana uwezo wa kutoa uhai na kurudisha. Ndio maana Yesu akautoa uhai kama kwa sababu ni Mungu, akaurudisha na yuko mbinguni hata sasa.
Muda wako umeisha.
Kwa hivyo akisema mtu ni ule mwili ambao alikuwa ameuvaa.
Asante, asante. Asante mwalimu wangu kwa elimu hii ya kipekee ili kusudi uweze kuifikisha kwa wanadamu.
Haya, Mazinge.
Na kwa sababu umeleta elimu ambayo nilikuwa sijui. Hivi kumbe Waislamu hawana elimu yoyote inayohusu roho wa Mungu.